Maandalizi kuelekea katika mchezo wa kesho wa Ngao ya Jamii, nyumba ni choo, yako vizuri kabisa katika sehemu zote, na takriban wiki nzima hii tumekuwa na shughuli mbalimbali za kuelekea mchezo huo. Tuliona wasemaji kutoka kwenye klabu hizi mbili, Simba pamoja na Azam, lakini makocha pia kutoka timu hizi mbili za Simba na Azam wakiwa wanazungumzia kuhusiana na maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo huo, mchezo wa ufunguzi wa msimu wa 2019 2020, ambao tunakwenda na kauli mbiu ya kwamba ngao ya jamii nyumba ni choo. Kwa hiyo katika mchezo huo wa kesho ambao utaanza saa 1 za jioni uwanja wa Taifa, waamuzi katika mchezo huo watakuwa waamuzi sita, kwa maana ya kwamba wanne wale ambao wamezoeleka, alafu kuna wale waamuzi ambao tunasema kwamba waamuzi wasaidizi wa ziada ambao wanakuwa kwenye magoli katika pande zote mbili. Kwa hiyo tutakuwa na waamuzi hao sita kwenye mchezo huo wa ngao ya jamii hapo kesho, ambapo mwamuzi wa katikati atakuwa ni Elisa C kutokea Dar es Salaam akiwa anasaidiwa na Frank Komba naye kutoka Dar es Salaam, wakati mwamuzi msaidizi namba 1 ndo tatizo la simu hizo. Sasa tuanzie hapo kwa waamuzi. Sawa. Kwa kuelekea kwenye mchezo huo tutatumia waamuzi sita, ambako kutakuwa na waamuzi wale ambao wanakaa kwenye magoli ambao tunawaita kwamba waamuzi wasaidizi wa ziada ambao wanakuwa kwenye magoli yote mawili, kwa maana goli la upande mmoja na goli la upande wa pili. Kwa hivyo mwamuzi wa katikati katika mchezo huo atakuwa Elisa C kutokea Dar es Salaam, ambaye atakuwa anasaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Frank Komba kutokea Dar es Salaam. Mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa ni Mohamed Mkono kutokea Tanga, wakati mwamuzi wa mezani yeye atakuwa ni Ferdinand Chacha kutokea pale Mwanza. Na waamuzi sasa wale wasaidizi wa ziada ambao watakaa kwenye magoli kuweka idadi hiyo ya waamuzi sita ni pamoja na Jonesia Rukia kutoka Kagera pamoja na Madam Saanya kutokea Morogoro. Kwa hiyo hao ndio watakuwa waamuzi katika mchezo wa hapo kesho, ambao match commissioner katika mchezo huo ni Cyprian Kuyava kutokea Iringa na referee assessor yeye ni Leslie Liunda kutokea hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hao sasa ndio wanahitimisha ujumla huo kuelekea katika mchezo wa hapo kesho, mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa ngao ya jamii ambao tunakwenda na kauli mbiu ya nyumba ni choo. Kwa hiyo niwahakikishie tu watazamaji ambao watafika uwanjani kwamba masuala yote ya kiusalama yako vizuri, hakutakuwa na bughudha yoyote namna ya kuingia. Kwa hivyo wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia mchezo huu mkubwa kabisa wa ufunguzi wa msimu. Kikubwa ni kwamba kila mmoja ambaye anakuja uwanjani aje kwa sababu ya kutazama mpira, na akimaliza kutazama mpira basi aweze kurudi nyumbani kwake. Kwa hivyo wale ambao wanakuja kwa nia za tofauti waelewe kwamba tunahitaji usalama zaidi. Kwa hiyo kila mmoja anayekuja basi aje kwa ajili ya kushuhudia burudani au kuipa support timu yake kati ya timu hizi mbili, Azam pamoja na Simba.